Na mwingine kajifanya daktari maalum, anafanya abortion, anamuua mtoto katika tumbo baada ya kupata idadi ya miezi ya siku. Kosa hili kubwa sana, ni kosa la jinai la mauaji. Kosa hili kwa hakika ukubwa wake, akipata mimba mwanamke, akipata dalili pengine siku ya mwanzo, mwingine anapata kujua mwili wake ulivyo, basi tayari mirathi haiwezi kurithiwa mpaka ijulikane pale atapokuja kuzaa, kamzaa mwanamke au mwanamume, itabidi urithi pale uzuiliwe. Kuna mtu kishakuwa mjamzito na mimba hiyo ana wiki moja tu, kenda kucheki mkojo, daktari anamwambia tayari ushachukua mimba. Basi pale pale kama atakufa mtu, mirathi inazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ana mimba na mpaka atapozaa ndio kwamba itajulikana parithishwe vipi. Hapo ndipo utapojua kufanya abortion dhambi kubwa sana, kwa sababu kauliwa mtu ambaye keshapewa uhai. Mwenyezi Mungu anampa uhai kiumbe katika tumbo la mama yake baada ya kumalizika siku 43, yani 120, tayari kishakuwa hai, na panaandikwa kila kitu atachofanya duniani kabisa kabisa, anaandikiwa. Sasa basi, wala taktulu, wala msiue auladakum, watoto wenu, min imlaqin, kutokana na njaa mlionayo. Kazi zenyewe ndo hivyo hivyo, unapanga tungule tu na watoto 12, utafanya nini? Kutokana na njaa ambayo tayari imo ndani ya nyumba, unaanza kuua, unakataa uzazi. Mtume wako anakwambia tazawwajul waluda alwaduda, Waislamu oweni wanawake wenye mapenzi na waume zao na wenye kuzaa sana. Fa inni mufakhirun bikum au mukathirun bikum, mimi nitajikithirishia bikum alumama, kwenu nyinyi umati wote nitaupita siku ya Kiyama. Umati wangu una watu wengi zaidi, nataka mzae sana. Duniani watu wameweka mpaka mpango, atakayezaa zaidi ya watu wawili aatiwa adabu, mshahara wake unapunguzwa, baadhi ya maslahi hayapati. Imekwenda kwenda dunia mpaka ifika wakati sasa hivi wanataka kuzaa, wako wapi watoto? Wanataka watenda kazi wako wapi? Hamna wafanya kazi. Wanatafuta wanaume wako wapi? Hawapo tena. Wanawake wamejaa tele na wanaume wapo tena, kwa sababu walizikia jambo ambalo hawana uwezo nalo binadamu. Na aya ya pili yake imekuja na maneno wala taktulu auladakum khashyata imlaqin, na wala msiwaue watoto wenu kwa kuogopea ambayo njaa iko mbele. Mtu anajiona kwamba mimi kwa hali nilionayo